Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nifundishe dakika mbili kama nitaruhusiwa. Hebu naomba andika nyota imeonekana. Andika somo nyota imeonekana. Nyota imeonekana. Andika vizuri tu kwa utaratibu fulani. Nyota imeonekana. Nyota imeonekana. Nini maana ya neno nyota? Kimsingi nyota ni kipaji ambacho Mungu anakuwa amekiweka ndani ya kila mwanadamu. Ni kipaji au karama ambaye Mungu anakuwa anaiweka ndani ya kila mwanadamu. Ukiwa umezaliwa leo tu, kuna nyota aina fulani ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Na bahati mbaya kwenye maisha yako, bahati mbaya ni pale tu ambapo ikitokea ukaendelea kuishi na kukua, ile nyota yako haijaonekana. Ina maana kile kipaji chako hakijaonekana, aidha haujakielewa. Hiyo inaweza kawa bahati mbaya sana kwa mtu kuliko yule ambaye alifiwa na wazazi wote. Inaweza kawa bahati mbaya sana kwa mtu kuliko yule ambaye hajaenda hata shule, hata darasa la kwanza, hata shule ya msingi. Ikitokea mtu yule ambaye amezaliwa alafu nyota yake haijaonekana na wala haijui. Kwa hiyo nyota ni kipaji ambacho kinakuwepo ndani ya mtu, ambacho kinamsaidia kumtofautisha kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Huwa hiyo ndio tofauti. Hatuangaliagi utofauti wa mtu wa hali ya maumbile yao. Na nitakushauri kidogo leo, usipendelee kuangalia utofauti wa kwako na mtu mwingine kwa kulinganisha maumbile uliyabeba wewe ama rangi uliyebeba wewe na rangi iliyomo ndani na rangi iliyopo ndani ya mtu mwingine. Usiangalie utofauti huo, utakusaidia, utakupa shida kidogo, na inaweza kukufanya ukaanza kujichukia mwenyewe. Usiangalie fulani kaumbwa vizuri, aliye na sura nzuri, amepewa rangi nzuri, wewe ukaanza kujiona labda sura yako sio nzuri na rangi yako sio nzuri, ukaanza kujilaumu. Hapana. Na kama unafanya hivyo kwenye maisha yako unakosea sana. Tofauti ambayo inakuwepo ndani ya mtu na mtu mwingine ni ile nyota ambayo iliyomo ndani yake. Ile nyota ambayo Mungu anaiweka ndani yake. Haijalishi awe mrefu sana, haijalishi awe mfupi sana, haijalishi amezaliwa kwenye mazingira gani, haijalishi wapi. Lakini jambo la msingi, amebeba nyota gani? Amebeba nyota gani? Umebeba nyota gani? Umebeba nyota gani? Ukifungua kitabu kile cha Hesabu, Hesabu ile sura ya 24 na ule mstari wa 17. Kumbuka ni dakika chache ya kufundisha, naomba nifuatilie vizuri na tuwe kwenye network moja tafadhali. Hesabu ile sura ya 24 na ule mstari wa 17. Biblia imeandikwa, namuona lakini si sasa. Ninamuona lakini si sasa. Namtazama lakini si karibu. Namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli. Nayo itazipiga piga pembe za Moabu na kuwavunja vunja wana wote wa ghasia. Narudia kusoma tena. Ninamuona lakini si sasa. Kuna mtu anaonekana hapa lakini si sasa. Haleluya.
Ninamuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, nayo itazipigapiga pembe za Moabu na kuwavunjavunja wana wote wa Ghasia. Huyu ni mtu mmoja anaitwa Balaamu. Balaam. Kwenye Biblia Balaamu alikuwa na uwezo wa kubariki na alikuwa na uwezo wa kulahani. Kuna nguvu fulani ilikuwa nyuma ya Balaam, na hiyo nguvu ilikuwa ndani ya Balaam ilikuwa na uwezo wa kumlaani mtu na ilikuwa na uwezo wa kumbariki mtu. Ikatokea Balaki akamfuata Balaamu akamwambia, naomba unilaanie wana wa Israeli kwa sababu wanapita kwenye mipaka yangu na mimi sitaki wapite. Kwa sababu hiyo naomba uwalaani, nilaanie taifa hiyo. Balaamu akaelewa na akakubali. Alipochukua hatua ya kwenda kuwalaani, Mungu akasema na Balaamu. Kuna maneno ambayo Mungu akaiweka ndani ya Balaamu. Balaamu alipofungua macho ya rohoni, akaangalia, akaona watu ambao anatakiwa walaani, ndani yao ipo nyota itatokea. Kuna nyota itatokea. Kuna mfalme ndani yao. Kuna mfalme ndani yake atakayebadilisha taifa baadaye, atakayebadilisha na kuwakomboa watu baadaye. Balaamu akuangalia kwa macho ya kawaida. Balaamu alisaidiwa kuangalia kwa macho ya rohoni. Alipoangalia kwa macho ya rohoni akaona ndani ya taifa hili ambalo limepewa mamlaka, nimepewa pesa kwa ajili ya kuwalaani hii taifa, ndani yake kuna mfalme atazaliwa, kuna mtu atazaliwa kesho. Ipo nyota ambayo haionekani kwa sasa hivi, lakini ipo. Kuna kitu akionekani leo, lakini baada ya miaka miwili si cha kawaida. Kuna mtu aonekani leo hii, baada ya mwaka mmoja si mtu wa kawaida. Kuna mtu aonekani leo hii, narudia tena, baada ya miaka 3 siye yule uliyemjua. Balaamu alipoona akaona hawa si wa kulaani, maana kuna nyota itatokea baadaye. Kuna nyota ipo ndani ya taifa hili. Siwezi nikainua kinywa changu na kuilaani taifa hii. Kuliko kulaani, Balaamu akabariki. Sikiliza vizuri, Biblia inaongea vizuri sana. Namuona lakini si sasa. Namuona mtoto anazaliwa leo, tena mahali alikozaliwa ni kijijini kabisa, pasipoonekana, pasipofaa, maisha yake yafai. Lakini wale walooni wanaona baada ya miaka 30 baadaye, baada ya miaka 20 baadaye, baada ya miaka 40 baadaye, huyu hatakuwa hivi, huyu hatakuwa hapa. Kuna kitu kimo ndani yake ambacho kitazalisha matunda, na yale matunda sio ya Buhongwa peke yake tu, yale matunda yatabariki na wengine wa mataifa mbalimbali. Inaonekana lakini si sasa. Balaamu anaona. Na kuombea leo uwe na macho ya Balaamu kwa jina la Yesu. Pokea macho ya Balaamu ili ukimwangalia rafiki ama ukiangalia mme ama ukiangalia mke, usimlaani kwa maneno mabaya, bali umbariki, maana yupo leo hana, ila kesho yupo mtu mkubwa uliye naye karibu yako. Na naomba Mungu akusaidie uone leo kwa jina la Yesu. Ananielewa? Sema amen. Sasa ile nyota ambayo imejificha leo ndani ya mtu, haijalishi amezaliwa wapi, kinachomtoa mtu mahali alipo na kumpeleka mahali pengine ni ile nyota ambayo imo ndani yake. Nisikilize vizuri.
Usiwe unatoka toka kwenda mahali pasipo kutolewa na nyota yako. Usitolewe na maneno ya watu. Usitolewe na vita ama na majaribu. Tolewa na nyota. Hata kama uko kijijini, huko polini, umekaa pale ujulikani, ile nyota iliyomo ndani yako ya kupendwa, nyota ya kuwa na marafiki wazuri, ipo siku atatokea mtu usiyemjua, atakuja kijijini kwenu ambako wewe ulikuwa unajua utamwona mtu wa namna hiyo. Huyo mtu ataona kilichomo ndani yako, atakuchukua akutoe Kigoma akulete Mwanza hapa, ili mipaka yako na malango yako yaende. Haleluya! Kwa hiyo kinachokutoa mahali kupeleka mahali pengine ni ile nyota. Na ndio maana usijilaumu mahali ulipo na mazingira uliyopo. Wewe jitahidi sana kuelewa nyota yako ina nguvu kiasi gani, nyota yako ina uwezo kiasi gani, nyota yako imebeba uwezo kiasi gani ya kukutoa eneo uliopo na kupelekwa mahali pengine. Huyu alionekana lakini si sasa. Wakamtazama wakiona huyu kesho ipo nyota itatokea. Kanisa nisikilize vizuri sana. Mimi nakumbuka kuja Mwanza ni rafiki yangu mmoja anaitwa Shaban, baba yake na Andrew. Haleluya. Alivyoniona tu akaona nafaa kuwa rafiki kwake. Niambia na kuomba sana twende wote mjini. Unajua kuna mtu anaweza akakuangalia akakwambia kwa nini unakaa hapa? Kwa nini unakaa kijijini hapa na wakati unafaa vitu fulani fulani? Kinachomwongelesha si appearance yako, si yale mavazi uliyovaa, bali ni ile nyota iliyomo ndani inakufanya mtu akubali akupeleke mahali. Na maana nyota ambayo ipo ndani ya mtu kipao, na naomba uelewe na Mungu akusaidie akueleweshe na kuomba kwa sababu ya nyota yako ili kwenda. Heshima ya mtu imeungamanishwa ama imo ndani ya ile nyota iliyomo ndani yake. Ile nyota imebeba heshima yako. Ile nyota imebeba muunganiko wa kukuunganisha na aina ya watu. Ndio maana Biblia imeandikwa katika Isaya ile sura 60 na ule mstari wa 11, bado tutarudi hapa. Isaya sura 60 na ule mstari wa 11. Isaya 60. Hebu fungua Isaya 60. Isaya ile sura ya 60 na ule mstari wa 11. Biblia imeandikwa, malango nayo yatakuwa wazi daima. Malango yako. Mungu hajasema malango yatakuwa wazi. Anasema malango yako. It means that mwanadamu ana malango yake. Mtu yoyote huwa ana malango yake ambayo yanamstahili kumuingiza mahali kwenye hatua zake. Malango yako nayo yatakuwa wazi daima. Mungu anataka yale malango yawe wazi daima. Mtu huwa na malango, na malango ambayo mtu alionayo ni malango makuu mawili. Nitaongelea malango makuu mawili. Lango la kwanza ni lango la watu kuja kwako. Hilo ndo lango la kwanza ambayo mtu analo la watu kuja kwake. Nisikilize vizuri sana, nitakusaidia. Lakini kumbuka, Mungu ameniambia kuandaa semina kuanzia Jumanne. Sema amen. Nitaandaa semina kuanzia Jumanne. Naomba uitumie vizuri siku chache ambayo tutaifanya hiyo semina. Itakusaidia sana na utaniambia kwa nini malango yako yamefungwa, utaelewa. Tutaanza semina Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi hadi Jumapili. Shuhudia mtu mwingine aje apokee somo hili, hakika atashuhudia Bwana. Sema amen kama unanielewa.
Malango yako yatakuwa wazi. Mtu ana malango yake, sema mimi, toa sauti, sema mimi nina malango yangu na yanatakiwa yawe wazi daima. Yaani yasiwe na vipindi ya kuwa wazi, yasiwe na majira ya kuwa wazi, yanatakiwa yawe wazi daima. Tunaangalia lango la kwanza ambalo mwanadamu linatakiwa liwe wazi, lango la watu kuja, watu kuja kwake, watu kuja kwake. Lango la pili ambalo linatakiwa mwanadamu watu liwe wazi, lango la yeye kwenda kwa watu, lango la yeye kwenda kwa watu. Lango la kwanza, lango gani? Lango la watu kuja kwake. Lango la pili, lango gani? Lango ya yeye kwenda kwa watu. Vizuri sana, sikiliza vizuri sana. Anakuambia lango litakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, hayatafungwa. Kitu chochote ambacho kitafungwa ina maana kwamba kuna kufungwa. Hayatafungwa ina maana kuna kufungwa, lakini makusudi ya Mungu na nia ya Mungu, anataka lango lile lisifungwe, liwe wazi. Liwe wazi mchana, liwe wazi usiku, liwe wazi asubuhi, liwe wazi mchana usiku. Wanakuja mchana waje wakukute yako wazi, wanakuja usiku waje. Majira ya Mungu kuletea watu haijalishi ni saa ngapi, hata kama unaamka asubuhi asubuhi na matongotongo usoni, kama ni majira ya Bwana lango wanakuja tu wachumba hivyo hivyo, na una masigara yako kwenye midomo yako, anakupenda hivyo hivyo, endapo kama lango lako liko wazi. Haleluya. Naomba la kwako liwe mchana, maana likija asubuhi, wewe asubuhi ukiamkaga wewe midomo yako ni ya ajabu, lakini kama nyota ipo haionekani hiyo midomo. Mbona useme amen? Mbona useme amen? Unajua kuna mtu akiamka asubuhi utafikiri amegombana na kitanda, lakini likiwa wazi wenye nyota haijalishi. Sikiliza vizuri sana. Anakwambia itakuwa wazi daima, fungwa usiku wala mchana, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, ili wapate kukuletea utajiri wa mataifa, na wafalme wao wakiongozwa, na wafalme wao wakiongozwa, sio wakijiongoza, wakiongozwa. Kanisa nisikilize, wakiongozwa pamoja nao. Watu wawili kwenye dunia kuna aina tatu ya watu. Hapa Biblia inatutajia aina mbili ya watu, lakini kuna aina tatu ya watu. Aina ya kwanza ya watu, watu walio na kitu, walio na rasilimali ya nchi, walio na mali ya nchi. Watu wa pili ni watu ambao walioko serikalini, wafalme, watu wenye vyeo vya serikali. Lango la tatu ya watu ni watu wale wasiokuwa na kitu, wale ambao hawana cha kukusaidia, hawana chochote juu ya maisha yako, lakini watu pia ambao ni sababu ya kukujeruhi, ni sababu ya kukufanya ulie, ni sababu ya mateso fulani fulani. Lakini aliye na kitu, kama ana pesa na ushauri kwako, kama ana ushauri anakukutia moyo, kama anakutia moyo anakukufariji, kama anakufariji hataki aone una huzuni, ana kitu juu ya maisha yako. Nisikilize vizuri sana. Lango la pili ni aina ya watu wenye vyeo waliopo serikalini, ama maraisi, ama wabunge, ama madiwani, hata mwenyekiti, hata baloya, kila walioko serikalini tu, liwe wazi ili waje kwako. Sasa kinachofanya malango yawe wazi na hao watu waje kwako waliyebeba rasilimali ya nchi na watu watu walioko serikalini, inategemea na nyota yako. Nyota yako ndio sababu ya malango yako yafunguke. Nisikilize vizuri. Ukiona mtu analialia kwamba biashara yangu ni ngumu, kazi imekuwa ni ngumu, moja kwa moja usiende kuombea biashara. Biashara haiuzi. Anayeuza biashara ni aliyomo ndani ya biashara. Sasa ukiona kazi inaharibika, elewa kwamba kazi ni wewe, maana wewe ndio umeajiriwa kazini na wewe ndio unatendewa visivyokuwa sahihi kwenye kazi. Kazi ikiharibika, ina maana ni wewe ndio umeharibika. Ukiona mambo yanaharibika kwenye maisha yako, elewa kwamba ile nyota ambayo ni sababu ya kufungulia malango. Hivi naongea na watu.
Barikiwe. Ile nyota ambayo ndio sababu ya kukufungulia malango namba moja ya watu kuja kwako, ya kukufungulia malango namba moja ya wewe kwenda kwa watu. Ukiona yamekata, kazi ni ngumu, biashara ni ngumu, mambo hayaendi kama yalivyokuwa, maswali ya kwanza kujiuliza. Na ndio maana mwanadamu yoyote anayefaulu sana ni mwanadamu anayepanda mbegu ya maswali ambaye majibu yake ni majibu ya unajiuliza mwenyewe. Lazima ujiulize, why this? Kwa nini? Kwa nini wananiijia kuanzia Januari sijakutana na aina ya watu ambao wakawa blessing kwenye maisha yangu? Kwa nini watu ambao ninawaendea sijakutana na watu ambao pia ni baraka kwenye maisha yangu? Unaweza kujiuliza maswali, nini ile nyota iliyomo ndani yako imepokea mng'ao wa aina gani? Kuna tatizo inaanza kutokea ya nyota yako, maana nyota huwa ndio inafungua mlango wa biashara. Malango yatakuwa wazi. Biashara yako unapokuwa dukani, aina gani ya malango yanafunguka ya watu wanayekuja kwenye biashara? Je, wanakuja waliyebeba mali ya nchi ama waliyebeba mkopo kuja kukukopa? Ina maana asiyekuwa na kitu ataomba mkopo. Asiyekuwa na kitu akija kwenye biashara yako atapiga story asubuhi hadi jioni, anaondoka bila chochote. Asiyekuwa na kitu atataji mkope. Aliye na mali ya nchi atakuja kwenye biashara yako ili anunue. Kinachomvutia aje ni nini? Sio duka lako, maana aina ya maduka ni mengi hayo hayo. Duka la dawa kuna maduka kama 20 pale, duka la spare kuna duka kama 70 pale, lakini nyota iliyomo ndani yako ndio inakufungulia mlango ili wale watu waje kwako walete mali kwa ajili ya maisha yako. Mtu mmoja nielewe vizuri, na kama unielewe jiulize maswali. Nyota inawezekana imefungwa ama imeibiwa ama haipo, ndio maana biashara imekuwa ni ngumu. Acha mchana wa leo nitabiri jambo juu ya maisha yako, nianze kuinua tena nyota yako, nifanye ngae tena leo, ili watu walebeba mali ya nchi walete baraka juu ya maisha yako. Kabla mwezi wa 6 hujaisha, kuna tenda itatokea kwako. Anaelewa asimame aseme amen mara tatu zaidi ya mtu mwingine. Haleluya, sema amen. Hebu mgeukie mwenzio mwambie, vipi malango yako yako wazi? Haleluya. Amekujibu. Mwambie kama malango yamefungwa, hayapo wazi, anza kujiuliza maswali juu ya nyota yako. Amen. Unakaa kwenye biashara unapigwa dora asubuhi mpaka jioni. Unakaa unasema, jamani, nani atakuja nisaidia hata 100,000? Nani atanisaidia hata 100? Unakosa, unapiga simu kwa watu, anakuambia hamna. Nyota imekuwa giza. Nyota imefungwa, mtu haoni kitu ndani yako kinachofanya akupe. Malango yamefungwa. Aina ya wanaume wanayekuja kwenye maisha yako ni wale wale mawara wa zamani ndio wanakumbuka tena wakuijie. No, lazima kuna new brand, kuna aina ya watu. Malango yamefunguka, wameona kitu kipya ndani yako. Ukianza kuona malango hayako active, anza kujiuliza nyota. Biblia inakuambia kwamba watakuja watu waliobeba mali ya nchi, mali ya nchi, mali ya nchi na wafalme. Nyota ikizidi kuwa na nguvu zaidi, ikipokea mng'ao zaidi, inakuta, yani si tena si kukutana na raia wa kawaida, inakuingiza mpaka kwenye watu wa serikalini. Sio tena watu wa kawaida, watu ambao wapo kwenye system ya serikali wanakupeleka, wanakuingiza kwenye hatua nyingine. Wanaanza kuja malango, nyota imefunguka. Ukikaa mahali kwenye kazi, kwenye biashara, lazima uangalie malango yangu yamefungukaje, aina gani ya watu wanayekuja kwenye biashara yangu. Usianze kusema biashara ni ngumu, hapana. Angalia nyota yako imefifizwa. Haleluya.
Kila mmoja aliyezaliwa ana nyota yake. Hakuna ambaye Mungu hakuweka nyota ndani yake. Maana Mungu ni Mungu wa baraka. Sikia nakwambia, Mungu huwa anapenda at least kila mmoja aende kwa kiwango ambacho amepangiwa hapa duniani. Hakuna mtu ambaye hajapangiwa kiwango. Na ndio maana kama leo mtu amekutamkia nimekupenda, kuna nyota ilipokea mngao kwa muda ule, akakuona, akakupenda. Jitahidi sana kujiazari. Ile nyota ikififia tu, hata kupenda tena, anaweza akarudi nyuma, kwa sababu alichokiona mara ya kwanza akakupenda kimefichika. Ukajisahau kuomba, ukajisahau kusuria ibada, kimefungwa tena. Ghafla malango yanafungwa, mambo yanaanza kuharibika. Haleluya. Kuruka kwa maisha, mabadiliko ya maisha ya mtu ni namna ambavyo nyota yake ilivyo active kila wakati, namna ambavyo nyota yake inavyozidi kuwa na mng'ao kila wakati. Ikianza kufifia tu, ikianza kuwindwa tu, ikianza kulaaniwa, kulogwa tu, haribika. Haijalishi unapiga nini, haijalishi unaimba, haijalishi unafanya kazi, haijalishi unafanya biashara, lakini uelewe kwamba nyota yako ikiwa imefungwa, utashangaa pale kazi uliyopo hauna hata rafiki mmoja, na upo kazini, natamani utoke kazini mwenyewe. Hauna even any friend, hata rafiki wa kukuletea zawadi, hata rafiki wa kuongea na wewe hayupo pale, maana nyota imefungwa. Na ndio maana kuna watu wakikusogelea hautamani kukaa nao, maana mvuto wako kati yako na wewe sio mvuto wa mavazi, mvuto kilichomo ndani yake, nyota yako na yake inaona kabisa huyu amna ile grace, neema inakataa. Haleluya. Jikague. Angalia, kukagua nyota lazima uangalie malango yako yamekaaje. Sema amen. Sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Toa sauti, sema kwa jina la Yesu. Nyota yangu iliyochukuliwa, nyota yangu iliyoibiwa, nyota yangu iliyofichwa, mchana wa leo, kila aliyeficha nyota yangu, kila aliyelaani nyota yangu, mchana wa leo, kwa mamlaka jina la Yesu, naifufua tena nyota yangu mahali popote ilikozikwa, ilikofichwa, naifufua leo, naifufua leo, naifufua leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema, enyi wachawi na waganga mnayefifiza nyota, mnaiba nyota, naamuru moto leo iwateketeze, naamuru moto leo iwateketeze. Sema fire mara tatu. Sema tena fire mara tatu. Mara moja, mara mbili, mara tatu. Sema mchana wa leo sitakubali nyota yangu iharibike. Ile nyota ya kupendwa, ile nyota ya kazi, ile nyota ya biashara, mchana wa leo, ile nyota ya kukubalika, mchana wa leo nairejesha tena, naifufua tena kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, naifufua tena, nairejesha tena kwa jina la Yesu. Sikiliza vizuri, sababu ya malango kufungwa nimesema ni nyota imeharibika. Ili kufungua malango lazima tuifanye nyota ifunguke kwanza. Nyota ikianza kuonekana malango yatafunguka. Na malango yakifunguka, sikiliza nikwambie, mfanyabiashara ama mcheza mpira anunuliwi kwa sababu yeye ni mzuri, hapana, ama kwa sababu ya taifa lake, hapana. Ananunuliwa kwa sababu ya kipaji chake Kucheza mpira. Kwa hiyo ina maana kwamba nyota ikifunguka italazimika tu walioko mataifa ya mbali wakufate, walioko mashariki ya mbali wakufate, baraka iliyoko magharibi kufate, baraka iliyoko kaskazini kufate, kwa maana nyota imefunguka inaonekana. Hakuna ambaye ataacha kukufata, kwa maana itawalazimisha tu. Hata ukikataa itawalazimisha tu. Mtu mwenye nyota inayoonekana lazima itawalazimisha wakufate. Na tabiri mchana wa leo, Bwana aing'arishe nyota yako leo, ionekane mbele za maadui zako, ionekane mbele ya watu unakoishi, ili wakufate kwa lazima, kwa jina la Yesu. Haleluya! Sema tena amen. Sema amen. Malango yanakuwa wazi. Sababu ya malango kuwa wazi, nyota imeinuka, nyota imeonekana. Wiki hii katika semina hii ndio tutaiwekea undani sana. Hii nyota inakaa wapi? Hii nyota inakaa, hii nyota tutafanyaje tuirejeshe? Sikiliza, katika Hesabu Biblia inatuambia kwamba Balaamu akataka kulaani. Balaamu akataka kulaani. Kumbe kuna namna mtu anaweza akaona ulichonacho akataka akilaani. Kulaani namna kukiloga ama kukiharibu. Akataka aharibu, akataka alaani. Vita vya adui juu ya maisha yako huwa ana target kinachokupa heshima ni kipi? Sikiliza. Adui akutarget kwa maneno yako naongeongea. Akutarget kwa jinsi ambavyo ulivyo. Anaangalia kinachokupa heshima ni kipi, nyota yako ipi inayokupa heshima. Hawezi ukakaa kwenye meza ya watu wakubwa hivi hivi tu, kuna kitu kimekukalisha pale. Kitu gani ambacho kinamfanya akae pale? Hawezi kukubalika mbele ya watu ambao wenye ardhi kubwa, lazima ataangalia kitu gani ambacho kinamfanya huyu mtu akubalike. Wanapoangalia hicho kitu, anaanza kutili namna kukuroga juu ya hicho kitu. Na nyota ni kitu rahisi sana kulogwa, nyota ni kitu rahisi sana kufungwa. Wanaanza kutili kuangalia namna ambavyo watakavyofunga hicho kitu ili maisha yako yaanze kwenda tofauti. Hebu fungua kitabu kile cha Mathayo afu niombe na wewe. Nifungulie Mathayo haraka haraka sana. Nataka niombe na wewe na ule uombe hii wiki inayoanza, hii wiki inayoanza lazima nyota yako ionekane. Hii wiki inayoanza nyota yako ionekane kwa jina la Yesu. Kuna mahali Mungu anataka akuweke, lazima nyota ionekane. Fungua Mathayo ile sura ya pili. Mathayo ile sura ya pili. Kuna mahali unatakiwa ukae. Kuna mahali unatakiwa uingie. Na hilo sehemu unatakiwa uingie, lazima nyota yako ndio itakuingiza pale. Sema nyota yangu itaniingiza pale. Sema tena nyota yangu itaniingiza pale. Mathayo ile sura ya pili na ule mstari wa kwanza, Biblia imeandikwa, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode. Piga mstari neno zamani za mfalme Herode. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Mstari wa kwanza, narudia kusoma hii. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode. Zamani za mfalme Herode. Nini maana ya kuzaliwa? Kuzaliwa ni kitu kinachoanzishwa kipya, kitu kinachotokea duniani, kitu kinachoanza kwa namna ya upya ya uchanga. Lakini Biblia inatuambia vizuri, Yesu alipozaliwa, katika kuzaliwa kwake, zamani palikuwepo mfalme Herode. Zamani palikuwepo mfalme Herode. Alipozaliwa Bethlehemu Yesu, zamani alipozaliwa Bethlehemu palikuwepo na mfalme Herode.
Mamajusi walikuja wakamuuliza Herode, yuko wapi mfalme aliyezaliwa? Yuko wapi mfalme aliyezaliwa? Kwa maana tumeona nyota yake mashariki. Wanakuja kumuuliza mfalme aliyezaliwa zamani, akaishi zamani, akawepo zamani, akaendelea kukaa zamani. Na yule mfalme alijua katika Bethlehemu yote hii mimi ndio mfalme peke yake ambaye nilikuwepo zamani, wale nitii na kuniheshimu ni mimi. Alafu watu wamekuja ambao wana vitu kwenye mikono yao, wana baraka kwenye mikono yao, wana dhahabu, wana almasi, wana manemane. Wanamfuata mfalme Herode, wanamuuliza yuko wapi mfalme aliyezaliwa? Kwa maana tumeona nyota yake. Yuko wapi mfalme aliyezaliwa? Herode anajiuliza maswali, kuna mfalme mwingine yupi tofauti yangu mimi? Maana hapa nafahamika mimi ndo mfalme. Nisikilize, ni kama mfanyabiashara ambaye ameanza biashara zamani, amekuwa mfanyabiashara zamani. Ni kama mhubiri alianza kuhubiri zamani, ameanza kanisa zamani, na akijua kwamba kanisa langu la zamani na mimi niko hapa nimechukua mtaa huu zamani, ama niko hapa muda mrefu, mimi ndio najulikana hapa zamani. Mfanyakazi ambaye alikuwepo zamani kwenye ofisi na anajulikana yeye ndio mfanyakazi bora pale, ikatokea mfanyakazi mwingine akazaliwa pale, akawepo pale, mfanyabiashara mwingine akawepo pale, mhubiri mwingine akaanza pale. Yule mhubiri alianza, amezaliwa katika kijiji alichozaliwa, katika eneo aliyozaliwa kuna wahubiri wengine, kuna manabii wengine. Mfanyabiashara alianza biashara leo, sio yeye ni wa kwanza kuanza biashara. Biashara ile ile alianza, kuna wafanyabiashara wengine wa nyanya wako pale pale, kuna wafanyabiashara wengine wa dagaa wako pale pale, wafanyabiashara wengine wanauza wako pale pale, lakini akaanza upya. Wakasema hapa zamani tunawajua wafanyabiashara wa zamani, tunajua wahubiri wa zamani, tunajua manabii wa zamani, tunajua wafanyakazi wa zamani. Hapa sifa ya mfanyakazi bora tunamjua zamani. Wewe sembuse uliyekuja leo, usiogope. Kitachokuinua na kutofautisha ni nyota. Ile nyota ya Yesu alipozaliwa alikuwa na nyota tofauti na mhubiri wa zamani, alikuwa na nyota tofauti na mfanyabiashara wa zamani, alikuwa na nyota tofauti na mfalme Herode wa zamani. Herode akashangaa, watu wanakuja kuuliza maswali, yuko wapi mfanyabiashara ambaye tumesikia habari yake? Yuko wapi nabii ambaye tumesikia habari yake? Yuko wapi mfanyakazi ambaye tumesikia habari yake? Anajiuliza, mimi ndio natawala hapa? Hapana, tuna ambaye nyota yake inaonekana, nyota yake inasikika, huyo ndio tunamfuata, sio wewe Herode. Wewe ni wa zamani, yuko amezaliwa mpya ambaye nyota yake inasikika mataifa, bara ya Afrika inasikika, bara ya Marekani inasikika. Na kutabiria mchana wa leo, mwanangu, anza biashara yako leo, nyota yako ndio itasikika, itakutofautisha na wale wa zamani. Anza kazi leo, nyota yako itakupeleka kule. Haijalishi umekuta manager zamani, anza kuhubiri leo, haijalishi wamehubiri zamani. Wewe ambaye umeanza leo, nyota yako itakutofautisha na manabii wengine. Naomba usimame uangaze, inuka uangaze leo, kwa maana nuru yako imekuzukia leo. Kuna baraka mpya inaanza leo. Naiona nyota mashariki na nyota magharibi. Mamajusi wanakuja kwako, sio mikono mitupu, wanakuja wakibeba mali. Haleluya. Shete kenda rabosha pa randa rabosha pa rama shete kapa. Naomba unisikilize. Haijalishi alikuwepo pale dukani zamani, haijalishi ameanza kufungua sashari pale zamani, hapana. Nyota yako leo itamuondoa pale. Nyota yako ambayo itaonekana itasema huyu hamna. Hii nyota yako itapigana vita na wewe. Mtu mmoja asimame aseme, ninaanza kwa nguvu ya nyota yangu. Haleluya. Sema amen. Sema amen.
Yesu ni kijana mdogo, amezaliwa kwenye holi la ng'ombe, amezaliwa mahali pasipofaa. Ukimtafuta Bugando hayupo, ukimtafuta Sekou Toure hayupo, ukienda Muhimbili hayupo, ukienda KCMC hayupo. Yuko wapi? Amezaliwa nyumbani. Hey, kuna watoto wamezaliwa nyumbani kwenu, manesi ndio wamewazalisha hapo hapo nyumbani, lakini nyota yako wewe ni watu wa mataifa ya mbali wakuitia wewe. Mtu mmoja ananielewa? Sema kuanzia leo naenda tena, naenda tena, naenda tena. Haleluya. Poko shanarabosha. Sema sitaogopeshwa na wazamani, sitaogopa wa zamani, wala wafanya biashara wa zamani, yule alianza duka zamani kabla mimi sijaanza. Sema nakuja kwa nguvu ya nyota, nakuja kwa nguvu ya nyota. Nyota ndio itatofautisha. Sema nakuja kwa nguvu ya nyota. Herode, nakuja kwa nguvu ya nyota. Mwenye nyota afagi, mwenye nyota uliwagi, Nyota nakutetea, nyota nakutetea, nyota nakutetea. Sema amen. Rekesha norobosha papa. Ramarabosha tapa rabosha pa. Yetekesha papa. Herode anauliza maswali, nani mfalme zaidi yangu hapa? Ni nani? Mbona mnaleta manemane? Mbona mnapeleka biashara? Mbona mnapeleka majuisi? Mbona mnapeleka dhahabu? Wanasema tumeona nyota yake. Nyota ndo sababu ya kuletewa biashara. Nyota ndo sababu ya kuletewa pesa. Naomba nyota yako ionekane. Watu wakuletee mavazi, wakuletee gari, wakuletee nyumba. Mume wako aje kwa uzuri wa nyota yako, wakuletee. Haleluya. Hey. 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 Aliyekutisha mwambie nakuja. Mwambie uliyenitangulia nakuja. Nakuja kwa nguvu ya nyota. Mwambie nakuja kwa nguvu ya nyota. Wao waliyetangulia, nakuja kwa nguvu ya nyota. Mataifa itajua. Haleluya. Amen. Amen. Alikuwepo mfalme zamani, anatokea mfalme mwenye nyota kali. Alikuwepo mfanyabiashara wa dagaa zamani, anatokea mfanyabiashara mwenye nyota kali. Alikuwepo mhubiri wa zamani, anatokea mhubiri mwenye nyota kali. Huyu atapaa, ataenda kwa nguvu ya nyota, atasonga mbele. Herode atafanya vita, nyota inamteteaga mtu huyo. Nyota itakutetea. Usiogope kuanza, anza na nguvu ya nyota. Sema amen. Sema kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo naifufua nyota yangu tena. Sema kuanzia leo naifufua nyota yangu tena. Nyota ya biashara, nyota ya kazi naifufua leo. Sema enyi wachawi, enyi wachawi mliyeroga nyota yangu, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo ninawaamurisha leo, fire! Sema fire mara tatu, mara moja, mara mbili, mara tatu. Sema tena, sema tena, fire, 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 fire. Inua mikono juu, raka shapo robo shapa shete robo shapa. Kuna baraka za mashariki, kuna baraka za kaskazini, kuna baraka za magharibi, kuna baraka za kusini. Nyota yako inaonekana leo. Mungu anafungua malango, watu wanakuja kuleta baraka hapa, kwa maana nyota yako sio ya kawaida. Haijalishi umezaliwa na mama wa aina gani, usiogope. Haijalishi umezaliwa na baba wa aina gani, usiogope. Nyota yako inakuinua leo, nyota yako inakuinua leo, inakuinua leo. Ai, ai, sheta po porita pa randarabosha papa shetekenerebosha pa. Watu wanapokea nyota inainuka. Rekeposha papa. Naona watu wanafunguka. Kuna nyota mpya inabarikiwa hapa. Kuna nyota inaenda kupata mng'ao hapa. Kuna nyota inapata mng'ao. Najua maisha yako ya zamani ulikuwa unapendwa kuliko kawaida. Najua ulivyokuwa, waheshimiwa walikuwa wanajigonga juu yako. Najua ulivyokuwa, wabunge walikufuata. Najua ulivyokuwa, watu wenye heshima yao walikuijia wewe. Leo hii nyota yako iko wapi? Lazima ifunguke leo, lazima ionekane leo, lazima leo. Yes.
Shakondoroboshapa. Paraboshatatata. Shekendereboshapa. Poritaposhakapa. Porinamamaraboshapa. Yes. Shakondoroboshapa. Ramayapa. Shekandoroboshapa. Retekeshapapa. Naona mianga minne inamulika leo. Kuna watu wanne Mungu anataka kuinua nyota yao. Shakonorobosha papa. Kuna watu wanne Mungu anataka kuinua nyota yao. Naona mianga minne hapa. Rekesha papa. Ranorobosha papa. Naona inamulika kama torch. Inamulika kama torch. Ile nyota yako ya zamani inataka kuinuliwa hapa sasa. Inataka ianze hapa. Inaanza kuangaza kama nyota. Inaanza kuangaza kama tochi. Naona namulikia juu sana. Naona mulikia juu sana. Yule mwanaume anakuja naona wanakuja kwa maana nyota yako inaanza leo. Inaanza leo, inaanza leo yete. Poroboshete renerebosha papa rekesha narabosha papa rene, mwachie, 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 acha, acha, ipo nguvu inafufua nyota. Kuna nguvu, mweke mbele hapa, kae mweke mbele hapa. Kuna nguvu ya kufufua nyota. Inua mikono juu, fumba macho. Raposha papa renerebosha papa. Najua kushinda kwako ni sababu ya ile nyota yako kuchomoka. Najua, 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 najua sababu ya wewe kushindwa ni ile nyota yako wameififisha, wameichukua, wameichukua, wameichukua. Ai. Itaka e Baba, e Baba, e Baba, e Bwana, e Baba, e Baba, Idarabo, Ekanabai, Yahweh, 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 Yakanarabo, e Baba, e Baba, e Bwana, e Yahweh, Shakonorobosha. Glory Chacha, simama hapo ulipo. Pokoraboshana. E Baba, nyota yako inapigana vita na watu watatu ambao wanapigana vita juu ya nyota yako. Rekeshanarabo. Namwomba Glory Chacha aje mbele hapa. Nasikia kuongea juu ya maisha ya watu. Enarabosha kapa. Inua tu mikono, be in action. God want to speak now. Mungu ataka ongea hapa. Shandarabaye. E Baba. Jehovah. Yahweh. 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 Hey. Hey. Yahweh. Yahweh. Kipindi unazaliwa ukiwa bado binti mdogo, ipo nyota ya kupendwa ilikuwa ndani ya maisha yako, na ulipendwa na watu wakubwa, si watu wadogo. Ulipendwa na watu hata walioko serikalini. Paraboshata. E Baba, zipo ng'ombe zilikuja kupiga zitolewe kwa ajili tu ya namna ulikuwa ukipendwa. Wazazi wako walipata uchumba sio kwa kawaida, maana watu walikufuata sana ili wapate tu kuishi na wewe. Naona namna ambavyo ulikuwa ukifuatwa na watu, namna ulikuwa ukipendwa na watu wakubwa, namna ambavyo watu walitamani sana, walikufuata kila namna, kila njia, kwa jinsi ambavyo nyota ilikuwa ikionekana juu ya maisha yako. Yes Lord. Watu walikuwa wako tayari kufanya favor juu yako. Watu walikuwa wako tayari kukupigania ili wakuingize nafasi yoyote.
Naona watu walioungana walikuwa tayari kukupigania mahali popote ambapo wanataka, hata kama haufai kuingia kwenye elimu yoyote, watu watainuka wapigane, wakupiganie tu ili wakuweke sehemu, kwa sababu ya ile nyota ya mvuto ilikuwa ikionekana juu ya maisha yako, watu kutamani wakupiganie, kukuweka mahali ambapo panastahili kwenye maisha yako. Na haya ni maisha yalikuwepo kwako toka ukiwa nyumbani kwenu, namna ambavyo neema hiyo nyota ilivyokuwa ikionekana kwa namna sio kwa ya kawaida. Na ulikuwa na nyota ya mataifa ya nchi mbalimbali ambao ungetakiwa utembelee na uende. Fursa ya kuweza kwenda nchi za mbali ilikuwa ndani yako, na mzazi wako alikuwa analijua hilo. Ulikuwa unaonekana mtoto ambao utaenda hata nchi za nje. Naiona hii, maana una bendera ambayo ni nchi ya mbali sana, ungetakiwa uende nchi hiyo. Rekeshakaba. Safari ambayo iliandaliwa na kuja hapa Mwanza ndio ilikuwa ni sababu ya hiyo safari yako isiweze kutokea. Rekeshandorobosha papa raboshapa rinda mashaka papa. Na ile neema ambayo ilikuwa ndani yako ya kupendwa, najua hata mpaka ulivyokutana mume wako ulionaye sasa hivi kuwa naye haikuwa kazi rahisi, maana kuna vita vingi vilipita pale, kuna namna nyingi ilipita pale, haikuwa rahisi mpaka uje kubariki na kuingia kwenye ndoa. Leo hii watu walipigana vita, na mpaka sasa naona watu watatu wanapigana vita juu ya maisha yako. Kuna mbaba mmoja na wamama wawili, hao ndio sababu wataka kuangamiza. Kwanza wanaanza vita kwa mume wako, wameshamkamata, wanataka na wewe. Watu ambao wanakusogelea hawaleti msaada wowote juu ya maisha yako, wana urafiki na wewe lakini sio kwa na msaada wowote, kwa maana ile nyota ya kusaidiwa imeshaondolewa kwa vita ambavyo watu wanapigana juu yako. Naona fimbo ya asili, fimbo ya asili hii, namna miungu inayefuatilia. Shakurubu shaka papa. Kuna miungu inafuatilia kutoka kwenye uhusiano wa mume wako, kutoka pia kwa upande wa mama, inafuatilia ili kuharibu tu, ambayo inaona hivi vita ambayo viko kwako. Kuna hatua moja ilikuwa amevishinda, lakini ubaba ameenda kwa waganga wa kienyeji, wakiungana na mwanamke mmoja, wakienda naye, na walipoenda kwa mganga wa kienyeji, kuna sadaka wametoa, kafara kubwa wametoa, ili tu kukuhangaisha wewe na kufanya ushindwe kabisa na ukate tamaa. Na nia yao kubwa wa kuharibu kwa namna yote, ama kama ni mauti ufe, kama ni kufa ufe, chochote kikupate. Nitaona shida kwenye upande wa tumbo, naona shida, utaanza kupata matukio ya kupreach tofauti na ilivyokuwa ukipreach zamani, maana ni vita vya nafsi ambayo unashughulikiwa ili maisha yako watu wasikubali kufanya msaada juu yako. Let God speak now. Shakondorobo shakaba rekeshapa rabo shakandarabo. Na hii imekuwa ni wiki iliyopita. Wiki hii tuachana hii wiki, ile wiki nyingine ndio walienda kwa mganga, wakanena na wakazungumza hayo, na nia yao wanataka wakuharibu, upate ugonjwa, hata system yako ya kupreach iharibike, upate ugonjwa sio kwa kawaida, na hata kama ni mauti kupate, maana ni vita vya mauti ambavyo vinainuka juu yako. Yes. Parabushaka ndarabushaka pa rindiribushikarababarabushaka. Ina mikono yako juu, ina mikono yako juu, ina mikono yako juu, ina mikono yako juu. Na hichi ni kiapo ambacho wameapa, ni kiapo ambacho wameapa, na hichi kiapo nia yao mpaka wahakikishe wanakumaliza. Si tena kwenye mambo ya kawaida ya kiuchumi, wameingia hadi kwenye mambo kuitafuta roho yako. Wanaona wewe ni sababu ya ujasiri hata kwa upande wa mume wako. Nia yako hata roho yako itoketee, yani ufe. They want you to die. Kuna mshtuko utaanza kuingia kwenye maisha yako, na hata kama ukienda ofisini kwako utaanza kusikia kama uoga na utisho unaanza kuingia tena, kwa sababu ya kafara, kwa sababu ya namna ambavyo umeingia kwenye viapo vya kuteketeza. Bwana Amekuleta hapa ili kuondoa mauti hiyo na kuondoa vita vyote hivyo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila manuizi ambao wamenuiza kwenye madhabahu, kuna kidonda ambacho naona kidonda hichi, naona kidonda bado kibichi, ni namna ya majeraha ambayo yameyabeba juu yako wewe. Kuna vitu vingi ambavyo kama umevikoroga kwao, wameapa kiapo. Na amuru madhabahu hii ambayo umeisogelea ili kuondoa hiyo roho. Ninavunja ya mauti kwa jina la Yesu. Chomoka na kuvua kuanzia leo. Navua, navua hizo roho, navua mauti hayo, navua mauti hayo, navua mauti hayo, navua mauti hiyo. Ile vazi ulivalishwa nalivua leo, nalivua leo kwa jina la Yesu, nalivua leo kwa jina la Yesu. Narejesha nyota yako, nyota ya kukubalika, nyota ya kupendwa, in Jesus name. Yes. Ndio Bwana. Naomba simama, simama, simama. Rapo shapa. Kuna kitu. There's something. Shakanda rabo shapa. Ile nyota yako mzee imepotea. Kuna binti yako moja ambaye huyo binti ana nyota sana ya uongozi. Ana nyota ya uongozi. Huyo binti ana nyota ya uongozi. Hii ni nyota ambayo ameifuata kwako, ambayo anatakiwa kwenye system ya kiserikali. Lakini kuna vita ambavyo vinakuwa vinamuinukia binti yako. Na hivi vita vinamfanya mpaka anakuwa anakosa amani. Anakuwa anatamani arudi kwako kukuomba ushauri na kutaka achukue maamuzi gani kwa ajili ya vita hivi ambavyo vinamuinukia. Anataka kutamani kwenda kwenye msaada wa waganga wa kienyeji. Huyo binti yako anahitaji maombi, maana ile nyota iliyomo ndani yake wanaipigania sana, na imeshafanya leo hii aonekani tena kama zamani, hadi itamletea shida kwenye mahusiano. Na ni namna ambavyo hata wewe nyota yako imefungwa, imefungwa. Kuna vitu haviendi sawa tena kwako, kazi na biashara haiendi sawa, kwa sababu tu wamepambana sana kwa ajili ya kufunga nyota yako. Siku ambayo Bwana anataka ifungue nyota. Inua mikono yako, inasema kwa jina la Yesu. Toa sauti, sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Kila aliyeiba nyota yangu, kila aliyeiba nyota yangu, mchana wa leo natuma moto, natuma moto. Sema natuma moto. Kila aliyeiba nyota yangu mchana wa leo natuma moto, naamuru moto. Sema moto, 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 moto. Madhabahu yoyote iliyebeba nyota yangu mchana wa leo, mchana wa leo natuma moto kwenye madhabahu hiyo, natuma moto kwenye madhabahu hiyo kwa jina la Yesu. E madhabahu, waka moto, achia nyota yangu, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo. Sema fire, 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 fire. Sema tu fire, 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 fire.
Kuna mwanamke, namwona mwanamke. Kuna mwanamke, sababu ya nyota yako kufifia, sababu ya nafsi yako kufifia, sababu ya nafsi yako, nyota yako kufifia. Naona mwanamke, kuna mambo ya ushirikina ambayo yamo ndani yake. Nyota yako, hebu muinue rapo shapa. Sababu ya nyota yako, reke shapapa. Wewe kuna nyota ya pesa, kuna nyota ya biashara ambayo imefifia. Naona mwanamke, naona mwanamke, naona mwanamke. Nataka hiyo nyota ifunguliwe leo. Reke shapapa. Achia, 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 achia. Achia, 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 achia. Sema tu fire, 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 fire. Omba, sema fire, fire, fire. Fire, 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 fire. Fire, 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 fire. Sema tu fire, fire, fire. Omba, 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 omba. Sema mazabao, mazabao. Omba mazabao, omba mazabao. Uliyeiba nyota yangu fire. Mazabao ulifunga nyota yangu fire. Sema tu fire, fire, fire. Fire, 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 fire. Fire, fire. Omba, omba, pray. Boroboshakarabashapa, etekeshanababarabosha, sema tu fire, fire, randa bosha papa, sema fire, fire, rekesha papa, fire, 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 rekesha pa, fire. Inua mikono yako juu, inua mikono juu, sheka paraboshapa, shetefashapa. Bwana anataka rejeshe nyota yako. Filipo na kutoka kwenye mikono ya mwanamke yule. Naitoa nafsi yako, naitoa nafsi, kila la kumulikwa usimulikwe huko tena. Funguka, uanze upya kwa jina la Yesu. Unaitwa nani? Ubarikiwe. Kaa. Unaitwa nani?
Naitwa Revocatus Nyambale.
Revocatus.
Yes.
Revocatus. Revocatus Nyambale.
Ndio.
Revocatus Nyambale. Kuna roho ya kukata tamaa ambayo imeinuka kwenye maisha yako. Na hii roho ya kukata tamaa ambayo imeinuka kwenye maisha yako ni namna ambavyo vitu vyako vinavyostop, vinavyoishia njiani. Nani wa kwanza kuzaliwa kwenu?
Ni mkubwa wangu wa kiume alishafariki.
Mkubwa wako wa kiume ambaye ameshafariki. Kuna tatizo ambalo liliopo kwako. Na hili tatizo ambalo unaingia kwenye vita sana. Na hivi vita ni ya aina ya watu ambao ni watu wa jinsia ya kiume. Na wewe ni mtu ambao uko empty. Unatumia akili kwa kusaidia maisha yako yaweze kwenda. Lakini inapofika hatua ukionekana kubarikiwa vitu na watu, vile ambavyo unabarikiwa navyo vinapotea bila kuelewa vinaenda wapi. Hata ukipewa pesa, hata ukianza chochote, kinapotea bila kuelewa. Kuna vita vya panga, tunaita upanga, panga, hii ni panga, ambavyo vipo kwako. Hii ni namna vya kuuliwa, vya kupambana mpaka vya mapanga kabisa. Hii ni vita vya ukoo, vya kifamilia ambavyo vinashambulia maisha yenu. Hii vita ya kifamilia vimeanza zamani sana, na ndio vinaharibu hatua, vinaharibu mambo sana. Kuna kitu nakiona, nataka Mungu anifunulie vizuri. Kipo kama sijui ni bata, sijui ni gari, kimekaakaa kwa namna fulani hivi, ambayo ni chanzo ya ugomvi. Sema kwa jina la Yesu. Inua mikono juu, sema kwa jina la Yesu. Kila roho inanishambulia, kila roho inanishambulia jioni ya leo, ili nyota yangu isionekane, na ruhusu nguvu ya Mungu leo iteketeze leo, iteketeze leo hiyo roho, hiyo roho Sema naita moto. Moto. Huyu abaki hapa hapa. Inua tu mikono. Sema naamuru moto. Moto iteketeze kila roho, kila roho, kila roho. Sijasikia sauti yako, sijasikia sauti yako. Nasema naita moto, sema ita moto. Naita moto iteketeze kila roho, kila roho inayonishambulia, kila roho inayonishambulia. Naita moto iteketeze kila roho, kila roho inayoshambulia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema moto, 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 moto. Teketeza, teketeza kila roho, kila roho, kila roho inayoshambulia nyota yangu, kila roho inayoshambulia nyota yangu. Naita moto, ita moto. Sema tu moto, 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 moto. Sema naita moto, shambulia kila roho, shambulia kila roho. Ita moto, ita moto, ita moto, ita moto. Pray, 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 pray. Shakolorobo shapa. Omba, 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 omba. Sijasikia waombaji, sijasikia waombaji. Sijasikia wanaomba, sijasikia wanaomba. Rako shaka papa. Shete rapo shapa. Sijasikia wanaomba. Pray reke shapa. Shete kenere shapa. Ita moto, ita moto, ita moto. Rende rebo shapa. Rako shaka papa. Ita moto fire. Shetete. Shetete. Ita moto, ita moto, ita moto. Ita moto, ita moto, ita moto. Ita moto, ita moto. Ita moto, ita moto, ita moto, ita moto. Ita moto, fire, fire. Sema kila roho inaishambulia, kila roho inaishambulia, kila roho inaishambulia, kila roho inaishambulia, kila roho, kila roho, kila roho, kila roho, kila roho. Sijasikia wanaomba, omba, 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 omba. Pray, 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 pray. Shekenerebosha papa, renderebosha papa, ramasha papa. Hiyo nafsi ifungwe, hiyo nafsi, hiyo nafsi, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho. Ita moto, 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 kamata moto, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto, raposha papa, ita moto, ita moto, renderebosha papa, ita moto, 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 raposha papa, ita moto, renderebosha papa, rekesha papa, randa rabosha papa, rekesha papa, fire, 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 ita moto, ita moto, ita moto, fire, yekesha papa, achia, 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 achia. Lacha moto, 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 moto. Ambaye imekufunga, laosha moto, ita moto, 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 moto. Inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono, rapo shapa, inua mikono, rende shapa, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto, shanda rapo shapa. Naona nyota zimefungwa, nyota zimefungwa, ita moto, ita moto. Huyu binti huyu, huyu binti nataka niongee na maisha yake huyu. Huyu binti nataka niongee na maisha yake. Kuna mahali alipo huyu binti, asipotoka kwenye hii asili, kwenye hii tabia, kwenye hii roho, hawezi akafaulu jambo lolote kwenye maisha yake. Ni binti ambaye anapambana. Utapambana kupendwa, sio upendwe. There's something ambayo, na kila anayekufuata akufuati kwa nia njema. Kupata ndoa kwako si kazi rahisi, kwa maana roho ambayo inakuvamia, ambayo inakufunika ni roho ya kuonekana tofauti. Kuna roho ambayo inakufuata kuanzia asili. Hii ni tabia ya asili ya kufuatilia, na hii roho ambayo wewe mwenyewe utakuwa unajikuta unakimbiwa na watu, marafiki wanakuacha, watu hawako karibu na wewe, wanakukataa, hata mahusiano yatakuwa yanaenda mbali na wewe, yanakukataa. Funguka binti Sayuni. Kuna shida ambayo inakutesa na hii ni ya moyoni kwako, naiogopa hata hadharani. Nataka niongee kwako, bila hivyo kuna matatizo yatakupata ambaye yatakuharibu. Kuna roho utajipata ya kutaka kujiua mwenyewe, ile roho ya kutaka kujipa sumu ufe, roho ya kutamani wewe mwenyewe ujiue mwenyewe, kwa sababu ya kuona jinsi ambavyo unakuwa na maisha ya ukiwa, unakuwa na maisha ya kutengwa, maisha ya kubaki wewe kama wewe. I want to destroy this. Yes. Ndio Bwana. Ile madhabahu ya ukoo ambayo inakufunga, hii ni asili ya kuanzia ukoo wenu.
Asili ya kizazi hadi kizazi, tabia ya asili ya ukoo ndio inakamata maisha yako. Unatamani utembee, ukimbie, uende mahali popote, maana ujielewi kwa sababu ya maisha unayaishi, haujitambui. Unatamani, kuna namna unapenda, unawafuatilia hadi watu, lakini watu hawatamani kukaa na urafiki na wewe. Kuna watu wanakufuata kwa ubaya, si kwa uzuri, kwa ubaya binti. Poko shandarabo ni kila wakati ni ubaya ndio unatembea kwako, na hii ni namna ambavyo inatembea kwenye asili ya ukoo wenu. Maisha yako hayako sawa. Kuna namna ambavyo kuna kitu umechezewa, ni mchezo umechezewa, na huu mchezo ni wa aibu, wa aibu, aibu kweli. Nani anamjua huyu? Shako, sema kwa jina la Yesu, leo hii nafsi yangu naifungua. Sema kwa jina la Yesu, nyota yangu ya biashara nairudisha leo. Sema tena kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, nyota yangu ya biashara, nyota yangu ya biashara, nyota yangu ya kupendwa iliyoibiwa, jioni ya leo nairudisha leo, jioni ya leo nairudisha leo, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Funguka binti, funguka mama, choma kachia, rekesha paparabosha pa, funguka, funguka, achia mikono yake, funguka kwa jina la Yesu, funguka mara moja, funguka mara moja, funguka mara moja, choma kwenye roho, achia nyota, achia nyota, achia nyota, achia nyota, achia nyota ya pesa, achia nyota yake, achia nyota, achia nyota, achia nyota, achia nyota kwa jina la Yesu. Rekesha parama shapapa, rende rebo shapapa, rekesha ndarabo shapa, rende mashapa, chuma kachia nyota rabo shapa, yeye kachia nyota rende bo shapa, chuma kachia mara moja, achia mara moja, rende rebo shapa, mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo, omba, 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 rekesha pa, omba, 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 rende rebo shapa, omba, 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 rekesha pa, omba, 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 rekesha ndarabo shapa, omba, omba, chuma kachia randa posha, rekesha papa, rinda mashapa, rabo shapa, rete shapa, rama shapa. Hii nafsi iliyofungwa, nafsi iliyoibiwa, chomoka, yeyuka, yeyuka. Chomoka, fire, shakapa, chomoka wero, shaka ndarabo shapa. Mara moja, mara moja, mara moja, mara moja, mara moja, mara moja, toka makaburini, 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 toka makaburini. Sema njoo, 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 njoo. Sema njoo, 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 njoo. Anaitwa nani? Nani anamfahamu? Nani anamfahamu? Anaitwa nani? Jina lake ni nani? Eva. Sema Eva, popote ulikowekwa Kwenye makaburi hiyo. Eva, tunakutoa makaburini. Nyota yako toa makaburini. Eva njoo, Eva njoo, Eva njoo, Eva njoo, Eva njoo, Eva njoo, sema njoo Eva. Eva toka makaburini, toka makaburini Eva, toka makaburini Eva, Eva toka makaburini Eva, toka makaburini Eva. Sema fire, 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 fire. Na washa moto, na washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto. Waliomfunga Eva, waliomkamata Eva, waliomkamata Eva, waliomkamata Eva, fire, kata Eva, Eva funguka, Eva njoo, Eva njoo, Eva njoo. Eva, ile nyota yako ya pesa, nyota yako ya pesa. Huyu binti kuna nyota ya pesa ambayo wameichukua, wamemtumikisha kichawi, wamemtumikisha kichawi, wamemtumikisha kichawi pasipo mafanikio, wamemtumikisha kichawi. Eva njoo, Eva njoo, Eva njoo, Eva njoo, Eva njoo, Eva njoo, njoo mara moja, njoo mara moja, njoo, njoo, njoo. Njoo Eva, njoo, Eva njoo, Eva njoo, Eva njoo, Eva njoo, Eva njoo, Eva njoo, njoo, rako shapapa, njoo, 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 pelekeni mbele, njoo, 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 inua mikono, inua mikono, rapa shapa, reke shanda rabo shapa, ina mama rabo shapa, ina masha papa, reke shapapa, rende rabo shapa, rama shapapa, reteke shapapa, rina masha papa, reke shapapa, rando robo shapa, ina masha papa, chomoka, randa masha pa, reke shapapa, ina masha pa, fire, fire, na ashira moto, wewe, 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 kala moto yeshe, rete pashaba, efa, ye, randa posha papa, randa mashapa, ina mashapa, reke shapa, moja, shia, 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 achia, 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 chomoka, achia, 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 wewe, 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 mara moja, toka, toka kwa ulipo, toka ulipo, toka ulipo, toka makaburini, toka ulipo, toka ziwani, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata, ombea huyo, ombea huyo, rapo shapa, reke shanda rabo shapa, rinda mama shapapa, reke shapa papa, randa masha papa, ita moto, ombea, fire, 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 randa rabo shapapa, reke papa, rende rebo shapapa, randa mashapa, ile roho ya kuchukiwa, randa mashapa, uvamizi wa kichawi, yeyuka, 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 chomoka mara moja, mara moja, mara moja, fire, shakanda rabo shapa, shetetete, shando rabo shapa, kwa jina la Yesu naifunga, naikemea roho, navunja hiyo roho, nayayusha hiyo roho, yeyuka. Inua mikono juu, sema kwa jina la Yesu, nyota yangu popote ilipo naitoa leo, naitoa shimoni, naitoa siku shimoni, naitoa makaburini, naitoa leo, naitoa leo, naitoa leo. Nyota yangu iliyoibiwa, iliyofungwa, naitoa leo, naitoa leo. Choo, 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 choo. Sema naruhusu moto wa Roho Mtakatifu, naruhusu moto iwake leo. Kila aliyetumia nyota yangu ateketee leo. Aliyetumia nyota yangu, awe mama, awe mamdogo, awe shangazi, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, washa moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto, tuma moto. Aliyetumia nyota yako, tumia moto, tuma moto, tuma moto, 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 fire, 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 rekesha pa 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 pa, moto, moto, achia, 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 achia moyo, achia moyo, achia kifua hicho mara moja, we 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 we, mara moja, kamata moto, kamata moto, mara moja, mara moja, mara moja, mara moja, chuma kama ndani, achia, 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 achia mara moja, achia mara moja, yayuka ndani, yayuka ndani, yayuka ndani, na kuwashia moto, we panda uondoke, achia ye majini saba uliyekaa ndani yake, achia kifua, achia kifua, achia kifua, achia kifua, achia kifua, achia kifua, uchawi wa namna yote, uchawi wa kutupiwa, uchawi wa manuizi na.
Nauamrisha leo, achia kifua hichi, achia kifua hichi, achia mara moja. Yeyuka, fire, achia, fire, yeyuka, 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 chomoka, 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 leta raboshapa. Mara moja, mara moja, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, chomoka mnane, yeyuka mnane, waka moto, waka moto, waka moto, fire. Kila roho, kila roho, roho za mizimu, roho za ushirikina, roho za uchawi, kila roho ambazo zinakufuatilia, roho za mauti, roho za mauti, roho za uvamizi, uvamizi wa kipepo, uvamizi wa mizimu, uvamizi wa kichawi, naamuru moto leo, naamuru moto leo, naamuru moto leo, yeyuka. Kuna vitu vitatu ambavyo vimekutokea. Pokosha. Kuna ahadi ambayo ipo. Hii ni ahadi kama ya pesa, maana naona majani mabichi ambayo yanachanua. Na ni ahadi ambayo imekaa katikati ya mtego. Na kuvaa vazi la magonjwa. In Jesus. Sema kwa jina la Yesu, nyota yangu iliyofungwa naifungua leo. Nyota yangu iliyofungwa, nyota yangu iliyofungwa mahali popote inakotumiwa na watu, naitoa mikononi mwao, naitoa kwa mikono ya watu, naitoa mikono ya watu kuanzia leo, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Wewe kuna uvamizi tayari hapa, kuna uvamizi mwingi. Kuna uvamizi mwingi. Kuna maisha ya ukiwa sana, maisha ya upeke yako, kutengwa hata na watoto uliozaa, itakusumbua kwenye maisha yako sana. Kila kitu utakifanya peke yako, mambo yote utapambana nayo kama mwanaume wewe. Utakosa msaada wa watu ili wakusaidie kuyainua mambo yako unayopambana nayo. Hii semina hakika naona watu wengi kuna shida hapa. Inua mikono, sema kwa jina la Yesu, najifungua leo. Sema tena, najifungua leo. Najitoa leo. Najitoa leo. Sema najitoa leo. Najitoa leo kwenye vifungo. Sema najitoa leo kwenye kila aina ya kifungo. Nyota yangu ambayo ipo kwenye makaburi naitoa leo. Inua mikono, fumba macho. Wanaitumia nyota yangu nairudisha leo. You have got problems. Kuna akili ambayo ipo ndani yako, akili ya kupambana na kufaulu, lakini huwezi, unakata tamaa, unashindwa kwenda. Alafu kuna vita na kuna ngazi unatakiwa upande, lakini huwezi kwa sababu ya vita ambavyo viko kwako, vita vya mapanga. Naona mapanga.
Ni kweli mtu wa Mungu, nabii wa Bwana, umetabiri ukweli kabisa juu ya baba huyu. Ukasema kwamba kuna vita na kuna tatizo linalompelekea kwamba anakuwa na hali ya kukata tamaa.
Anasema anashangaa kwenye kazi anayoifanya, anafanya biashara ndogo ndogo, lakini anashangaa kwenye biashara ile watu wanamuinukia bila sababu, wanainua vita juu ya maisha yake bila sababu. Mtu wa Bwana pia uchumi wake hauendi sawa, anaomba umfungue mtu wa Mungu.
Pigia Bwana Yesu makofi. Hayo sio makofi ambayo Bwana ametenda. Pigia Yesu makofi, haleluya. Pigia makofi, haleluya. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda. Ainuliwe Bwana wa mabwana, iwe ainuliwe, ametenda mema ye. Oh. Sema amen. Yes, sikiliza. Huyu jamaa lazima apate vita vingi sana.
Na pia mtu wa Mungu, nabii wa Bwana, umesema kwamba unaona huyu mtu yuko empty. Hata akipewa kitu chochote, hiyo amebarikiwa na baraka, anaweza kubarikiwa baraka za pesa, lakini zikayayuka tu mikononi mwake. Akaanzisha kitu chochote na chenye kikayayuka. Kweli Mungu yuko mahali hapa.
Haleluya. Sema amen. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. Yeye ni Bwana mwanzo na mwisho. Oh, Alpha and Omega. Ona maisha ya kaka huyu analia. Faraja imetoka, amani haipo tena. Kwa sababu ili itakusumbua kwenye maisha yako yote, vitu vitayayuka kwenye mikono yako. Kila unachokipokea kwa watu akitakaa kitapotea. Utashangaa unaanza kitu mwenyewe kinapotea. Akili yako itachoka na itashindwa. Na utakuwa ni mtu ambaye ambao unahisi kwamba wameungana na kusaidia, lakini hawatakuwa chochote kwako, hawatakuwa lolote kwako, hawatakuwa sababu yoyote kwako. Bwana anataka kufungue leo. Hii semina ipo kwa makusudi ya watu. Hii semina ipo kwa ajili ya sababu lazima heshima yako irudi kwa jina la Yesu. Nyota yako ikirudi tu, heshima yako inarudi tena. Nyota yako ikianza kupata mng'ao mwingine, nyota heshima yako inafanyaje? Inarudi tena. Sema kuanzia leo, hii wiki inayokuja, lazima heshima yangu rejee kwa jina la Yesu. Levocatus, Bwana anataka kuondoa msiba wako.
Amina baba.
Ule msiba wako Bwana anauondoa leo.
Amina baba.
Sababu ya vitu kuharibika na kuishia njiani vinajulikana, na Bwana ameshaviona, na leo hii itakuwa ni sababu ya Bwana kukusaidia. Maana nakuona huo ni mti mkavu usiokuwa na kitu chochote. Matawi yakianza kuchomoza yanakatwa. Chochote ambacho nakianza tu kuchomoza kinakatika. Chochote ambacho nakianza kinakatika. Bwana anataka unachokianza leo kipiga hatua ya kwenda.
Amina.
Inua mikono miwili kwa kaka huyu. Inua mikono miwili kwa kaka huyu. Sema kwa jina la Yesu, tunatamka baraka ziwe maradufu kwake. Kwa jina la Yesu. Sema tunatamka baraka ziwe maradufu kwake kwa jina la Yesu. Naona vitu vingi sana kwa watu hapa ambao nimeanza tu kuhubiri, muda umeenda. Nikisema nitabiri hapa, ni vitu vingi ambavyo vimefunga. Ernest Chacha, Ernest Chacha, hivi vita ambavyo vimeinuka sio vita vya kawaida kwako. Ni vita ambavyo vinataka viondoe uhai wenu. Narudia hili neno tena, Ernest Chacha, unisikilize vizuri. Ni vita ambavyo sasa vinataka viondoe uhai. Lakini tu maatam Kila aliyemkimbilia Bwana siku zote hubaki salama. Na wewe uliyemkimbilia Mungu utabaki salama kwa jina la Yesu.